Bana, juzi hapa kuna hii hapa page moja ya udaku huko Instagram ilimposti Zari na ikaanza kuuliza kwamba Zari mbona sasa hivi ni kama ametulia sana, ni tofauti kabisa na Zari wa miaka ya nyuma. Zari zamani alikuwa lazima akiamsha kila wiki lazima acharue huko Instagram na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni kama ametulia sana. Kuna baadhi ya watu wanasema ndo uzee na vitu kama hivyo, lakini kuna wengine wanasema Zari sasa hivi ameamua focus sana na familia yake. Lakini leo hii kuna taarifa njema kuhusiana na Zari. Hilo ndo jambo ambalo kila mmoja na anashauku nalo na anasema kwamba Zari sasa hivi ukifanya hivi basi utatufurahisha sana Watanzania. Zari kupitia ukurasa wake wa Snapchat kuanzia asubuhi, kuna picha mbalimbali ambazo amekuwa akiposti na vitu kama hivyo. Sasa unajua wazi kabisa kwamba Zari anafanyia ubalozi makampuni mbalimbali hapa Tanzania. Sasa asubuhi kuna picha moja ambayo ameposti na akaweka emoji ya Tanzania kwamba anakuja Tanzania hivi karibuni. Lakini pia ukiachana hivyo, Zari ametupostia akiwa kwenye ndege. Sasa baada ya hapo Watanzania wakawa na shauku kabisa kujua kwamba Zari anakwenda wapi. Sasa Zari kwanza kabisa amefika Uganda pale leo mchana, amefika Uganda, na baada ya hapo Uganda Watanzania wanamuomba Zari sasa aweze kuja Tanzania kwa ajili ya kusalimia familia ya Diamond Platnumz, lakini pia kutoa pongezi kwa Zuchu, kwa sababu Zari pamoja na Zuchu walikuwa ni marafiki sana kuanzia mwaka jana, mwaka juzi hapa walikuwa ni watu ambao of course wanaongea vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Sasa leo Watanzania kuona kwamba Zari ameenda Uganda na asubuhi pale aliposti bendera ya Tanzania, watu wengi wanasema kwamba Zari anaweza kuja muda wote hapa Tanzania. Na siku za nyuma hapa Zari amekuwa akija Tanzania, basi moja kwa moja hafikii kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz wala kusalimia familia ya Diamond Platnumz. Na this time Watanzania wamemuomba sana Zari kwamba itabidi tu afikie nyumbani kwa Diamond Platnumz, alale pale ili kutoa pongezi za harusi, ili asionekane ni mtu mwenye wivu, kwa sababu hadi sasa hivi kuna maneno mengi sana kwa Instagram kwamba Zari ana wivu na vitu kama hivyo. Basi nikasema hapana, jambo hili itabidi tujadili vizuri kabisa. Mtangazaji wako naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.